Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola ya Seba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamee wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tutajifunza siri ya urithi katika Ufalme wa Yesu. Urithi ni nini? Urithi ni zawadi inayotolewa kwa mtoto na mzazi wake yenye thamani kubwa ili imsaidie mtoto katika maisha yake. Yesu Kristo alitoa zawadi ya urithi wa neno lake la uzima wa milele kwetu. Zawadi hii ya urithi ya Yesu Kristo ya uzima wa milele ni zawadi yenye thamani kubwa sana kuliko mali zote za ulimwengu huu. Pamoja na kwamba ulimwengu bado huu hawajapata kuelewa wengi sana. Maana mali hii inakaa ndani ya roho zetu na inadumu milele, tofauti na mali zingine hizi ambazo zinaharibika. Neno la Mungu linasema hivi, Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 50. Ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Hili neno linatupa ushuhuda kwamba urithi wa kweli ni neno la Mungu lenye uzima wa milele. Lakini neno lenye uzima wa milele ni lipi hilo? Neno lenye uzima wa milele ambalo ndilo zawadi ya urithi kwetu na watoto wetu ni haki, upendo, amani, uvumilivu, upole, kazi njema. Hayo yote ni baadhi ya urithi ambayo Yesu Kristo alituachia sisi wana wa ufalme tuishi nayo, turithishane sisi na uzao wetu ili tupate kutawala pamoja naye. Hata sasa Yesu Kristo anasema turithishe watoto wetu haki, upendo, amani, uvumilivu, kazi njema ambayo ni ya mikono ya watoto wetu. Hiyo ni urithi ambayo Mungu mwenyewe alipanga toka kuumbwa ulimwengu huu ambao tunaishi. Shetani, roho za kuzimu zilileta urithi ambao uko nje kabisa na mpango wa Yesu Kristo. Kwa mfano, mashamba, gari, viwanja, nyumba, elimu hii ya kidunia hii ni batili kwa sababu hayo yote hayana uzima wa milele. Lakini kwa sababu yalitoka kuzimu, yana uvuvio mkubwa, hata wana wa ufalme wameyashobokea. Watu wako bize kutafuta elimu ya dunia hii ambayo haina uzima wa milele, kama kurithishwa haki, amani, upendo ambao ndiyo tunu na zawadi bora kabisa aliyotuahidia Yesu Kristo. Tutakapoyatimiza haya, maana yake tutaishi maisha ya umilele hata kama tukifa damu na nyama katika dunia hii. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania nchi yangu. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.